Cha mwanamme anapokufa, kwa nini mwanamke anakaa eda? Kwa kuzingatia kuna mambo labda kizazi, na hata ikiwa hana ndo asikae, atakaa. Si hana kizazi, mwaka wa 15 katolewa fuko wa sahalimo, atakaa eda. Kwa nini hakufa jogoo eti alokufa mpenzi wake? Na mwanamme ana mapenzi zaidi, lakini hatoyazidia mwanamke. Mwanamke bwana atajide sikutaki, sikupendi, ana mapenzi ya kifukufuku, na hayo ilmu yake zaidi anaijua Mungu. Wanawake wana mapenzi, kama kweli mume atampenda basi huwa anampenda kikweli kweli, hujidai tu ile hehe, kwa sababu wana aibu wanawake baadhi yao kuonyesha mapenzi mbele ya waume zao. Hichi ndo ajabu, na ndo wangepata thawabu nyingi sana kama wangelikuwa wanatuonyesha mapenzi. Wale wanawake wa kizungu ndo huonyesha mapenzi mbele ya waume zao, na mambo yao wala si ya kweli, utaona wanadonoana mbele za watu. Sasa sie mbele za watu hatuwezi, basi hata huko ndani hatudonoani. Jamani, aibu hii hatari. Mwanamke analala mzungu wa nne, mwanamme yeye tena ndo anasema leo tena kabali kabisa. Eti mtu analala na mkewe, mwanamme anajikunja na miguu kapinda hivi, mikono kaweka katikati, utafikiri maiti inataka kusafirishwa. Akiguswa, usiniguse nimechoka. Sasa kama umechoka hapa si ndo pa kupumzika? Au unataka wapi tena ukapumzike? Au hujui kama ndoa ni nafasi ya mapumziko? Tunawaambia wenzetu waliozoea kupumzika maskani huko. Mna watu haweshi maskani, vibara za kahawa, kahawa yenyewe chungu na yeye kawa mchungu nyumbani kwake. Yeye anakunywa kahawa chungu, lakini kuna watu na nyumbani kwao vile vile wachungu, hawaeleweki. Kidume mzima ukalale na mwanamke wiki moja mbili, maneno ya watu, hata kumwambia eha, vipi mwenzangu, ha, mnakaa mnafanya nini jamani? Tunawauliza huko baadhi yenu huko mmetengeza mabarafu ndani huko ya bandia, mmeganda huko. Wengine wanalia hapa kwamba muda mrefu mume wangu hajaniuliza. Balaa hilo. Kazi hiyo vidume tunapewa hiyo. Kesi hizo zimekuwa nyingi. Hatutaki kusikia kesi kama hizo za ajabu ajabu, kwamba mwanamume mzima unashindwa kumwendea mkeo kwa matendo yenye kukubalika.